Ndugu waamini, kinachofuata ni kitendo cha wazazi kuwakabidhi binti zao wanaoweka nadhiri za kwanza kwa mkuu wa shirika. Wito wowote ni zawadi kutoka kwa Mungu na hulelewa ndani ya familia. Wazazi hawa wa wanovisi wetu wakiwa na furaha kubwa wanamtolea Mungu zawadi ya watoto wao kwenye shirika la masista wa Mtakatifu Anna. Kwa ishara hiyo, mlezi wa wanovisi atawaita na wataitika, nipo. Watawaleta binti zao wapendwa mbele ya altare na kuwakabidhi kwa mama mkuu wa shirika. Hii ni ishara kuwa si wa kwao tena, bali ni mali ya kanisa ndani ya shirika la Mtakatifu Anna, na wao wako tayari kutoa maisha yao kumtumikia Mungu. Baada ya wanovisi kukabidhiwa kwa mama mkuu, wao wenyewe watajongea mbele na wataomba kuvaa vazi la kitawa la masista wa Mtakatifu Anna, na mkuu wa shirika atawahoji kwa kina kujua usahihi wa nia hiyo. Baada ya hapo, Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa atabariki mavazi ya kitawa yaliyoandaliwa kwa ajili yao, na mama mkuu atawapatia vazi hilo, kisha wataruhusiwa waende kubadili mavazi na watarudi tena hapa ndani na kukaa kwenye nafasi zao. Watakapoondoka kubadili mavazi, wanakwaya tunaomba mtuongoze kwa nyimbo.
Mnovisi Zenais David Mlingi. Mnovisi Iveta Edward Francis. Mnovisi Melin Francis Maloba. Mnovisi Silvia Gaspar Lakaringa.
What do you ask, my dear novices?
I ask for the religious dress of the Sisters of Saint Anne Lucerne.
Are you fully resolved to wear it devotedly and to live in the exact observance of the rules prescribed for the sisters who wear the dress?
Yes, I am fully resolved to do so.
To become true sisters of Saint Anne Lucerne, you must leave your families, renounce the world and yourselves, Love God above all things and devote yourselves to the welfare and salvation of your neighbor. Are you ready?
I desire to do this with all my heart. My most ardent prayer is that Saint Anne be given me as my mother and patroness, so that under her guidance I may learn to love Jesus alone.
So, you are fully resolved to leave the world and to take the religious dress of the Sisters of Saint Anne Lucerne.
It has long been my most ardent desire, and I request you, Mother, that this favor may be granted.
O God, you clothe your Son with our mortal flesh in the chaste womb of the Virgin Mary. Bestow a rich blessing upon these garments and grant that your servants who wear them on earth may be signs of the resurrection to come and put on eternal life. We ask this through Christ our Lord. As I am fully aware of your intentions and of your resolutions to become true sisters of Saint Anne, I request your Superior General to grant you the favor to put on your religious dress.
Dear novices, receive this religious dress of the Sisters of Saint Anne Lucerne. May you always respect it and wear it as a sign of your dedication and faithfulness to the Lord.
Amen.